Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Changamoto au tatizo la umeme sasa hivi limekuwa kubwa sana. Nilizungumzia sio kama tatizo au changamoto, lakini hili swala limekuwa kubwa sana. Niambie hata na wewe huko uliko, kwenu mnapata changamoto hii ya umeme au ni huku kwetu tu? Sio tu Dar es Salaam, hata mikoani. I think watu wa mikoani wanahisi labda watu wa Dar es Salaam hawapati hili tatizo, lakini same applied kwa nyinyi ambavyo mnaona mgao wa umeme, na hata huku pia mgao huo umeme ambao mnauona huko, hata watu wa huku wanaupitia mgao huo pia. Na hii imefika pia kwa wasanii mbalimbali, na Official Zuchu ameamua kuzungumza rasmi, I think on behalf ya wasanii wengine, and ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwenye story, Insta story, ameandika ya kwamba mnaturudisha nyuma mno, toeni tamko, huu mgao unaisha lini? Inakwaza hata kukaa nyumbani bila umeme, sio siku moja, kila siku mnatutia hasira sana. Kuna ambao hatukuona haja ya kuwa na jenereta nyumbani, ila kwa hali ilivyo sasa mnaenda kutufanya tutoke nje ya mahesabu yetu na kununua. Hii hali inayoendelea sio nzuri kabisa kibiashara, hata kiafya. Na sio Zuchu tu, wafanya biashara wengi pia wamesha blame, watu wa majumbani wamesha blame hili tatizo la umeme, watu wanalala usiku umeme hakuna, ukizingatia sasa hivi kuna hali ya joto. TANESCO, ni lini tatizo litaisha jamani? Mbona hapo nyuma tu tulisahau tatizo la mgao wa umeme, watu tukajisahau kabisa. I think na hata watu ambao walikuwa wamenunua tochi, vibatari na so and so walisahau kuvitumia, lakini sasa hivi vitu hivyo vimerudishwa na kutumika tena. Sijui kutakuwa na tatizo gani la kiufundi huko TANESCO linalosababisha huu mgao umeme uendelee kuwepo. Tuambie pia kwenye comment kama na wewe una experience tatizo la mgao wa umeme au mwenzetu uko ushuani umeme ukatiki mnaishi vizuri. Lakini pia kama na wewe umefikiria kununua jenereta nyumbani kwako, maana sio watu wote watanunua jenereta nyumbani, lakini kama na wewe pia umefikia hatua hiyo ya kuanza kununua jenereta kwenye biashara yako nyumbani kwako ili uweze kupata umeme masaa 24, tuambie pia kwenye comment. Lakini I think Tanzania, Mama Samia ni strong sana, haitachukua muda mrefu tatizo hili litaisha na tutaishi vizuri tena, tutaenjoy kuwa na umeme masaa 24.